Mimi sijamwambia mtu hapa. Tumeongea sisi tukiwa watatu tu. Sote mmemwona Martini. Martini, hebu kwanza simama. Ako. Mimi sijui kitu. Tuliongea hapa ishi hapa hapa. Ni mwadadavulia kaubu karibu. Mwana kaba. Wewe una kifua? Nakwambia hapa yaache. Unaona kifua? Nimekwambia hapa yaache hapa hapa. Nikisikia kwa Martini najua ni nini.
Mseme hapa kwa chakula na
Sema sasa Shafii kitu alichofanya ni kimoja tu. Maharage yananukia moshi. Ukweli si usema jamani?
Hebu nyamazeni jamani, wakati wa kula huko. Mpaka mate mtememomo vipi? Na
Si ndugu sisi? Kuna habari kila mate yangu
mwenzangu.
Ndatakia hapa mle wenyewe.
Ona jifanya naangalia pembeni akimbiza tonge hapo. Unapiga dawa.
Akajua juu.
Kwa hiyo mitonge mwenzetu.
Mwenyewe ananukia moshi.
Tanapa na makanga au macho yachomoke.
Basi.
Jua ndugu yangu nikwambie kitu.
Yaani ujue maisha ambayo tunaishi ni kama nyani ujue. Yaani ukizaliwa mwendo mwendo, mara uko msitu huu, mara uko msitu huu. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani sielewi maisha yanaendaje. Ujue mimi maisha yangu sio ya hapa Bongo. Yaani mimi nataka nikaishi mbele Sauzi, Uturuki, nikalebata. Lakini najikuta ndo kama hivi maisha yetu mabovu, mijumba kama hivi.
Ndugu yangu, yaani haya maisha aliyokosea baba yetu toka zamani, alijiwekea misingi imara, lakini angalia kuwa akiwa akajiwekea misingi imara tusingepata tabu kama tunavyopata tabu sasa hivi. Ona hapa mtaa mzima, si peke yetu tuna nyumba ya udongo hivi. Eh? Angalia, peke yetu tuna nyumba za udongo, muda mwingine paka aibu kuleta rafiki yako humu ndani. Unaona ukapaone nyumbani, dharau, aibu. Eh? Inabidi sisi ndio tupambane, tuone tunainuaje hii familia inakuwa juu kama wenzetu. Sisi ndio watoto wa kiume tuliobaki ndani ya familia hii. Inabidi tupambane tunavyojua, lazima hii familia tuiinue.
Sawa ndio, ila sasa shida ipo hii. Yaani kwenye kuinua tutaanzia wapi? Una mtaji, una chochote kama unavyoona.
Ngoja kwanza. Eh. Sawa sawa sawa, nakuja. Sawa.
Mchongo huo.
Nakuja, sio mchongo ndugu yangu, nakuja.
Tushtuane sasa.
Nakuja ndugu yangu, sio kama nakuja, nisubiri hapo dakika 2 nakuja.
Sawa kweli?
Eh, nakuja.
Nimekuita hapa kwa ajili ule mpango ambao tulikuwa tumezungumza siku ile. Sijui kama umefikia wapi, maana wewe ndio unakusubiri.
Ule mchongo nimeamua kuugairisha. Hakuna mganga ambaye anaweza Akakwambia tutoe kafara mbuzi, tutoe kafara ng'ombe. Alafu isitoshe hii kafara ya utajiri. Unataka kuniingiza matatizoni sasa hivi.
Kwambie kitu. Hakuna maisha ambayo yanaweza kupatikana kwa wepesi. Kaa ulitambue hilo. Bila kupambana kwa hawa watu huwezi kufanikiwa hata kidogo. Mimi hapa nikishaenda kukamilisha mambo yangu yale, sasa hivi ukishanaona nipo na gari natembea pale, ndugu yangu mimi nitamwageni maji.
Kafara ya ng'ombe hakuna. Isitoshe kafara ya utajiri.
Ehe. Kumbe ndio mnakuja kubana huko niko daudi. Simba mkuu tope.
Nimesikia kila kitu. Usikuuliza kuna mchongo wenyewe, mchongo. Mimi hapa mnapanga nini? Sikilizeni. Mimi nishasikia kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo kiustaarabu bila ugomvi, na mimi niunganisheni kwenye huo mchongo ili tuweze kwenda sawa, au mnasemaje?
Nasikia.
Na kifua kikubwa sana cha kutunza, niambieni basi. Sana, hata akija kwenye kifua mimi naweka kwenye kwapa.
Sawa. Hapa kama jinsi unavyotuona hapa, nilikuwa na mwenzangu hapa. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya kwenda mahali fulani
Ya kutoka, maana ya kutoka.
Kwa sababu bwana, kama jinsi unavyoona tunapambana. Hatupati kitu chochote kile. Tunapigwa na jua, tunafanyaje, lakini ukiangalia mfukoni nenda kutajirika, hakuna jambo lolote ambalo tunafanya. Hata tukashauriana na mwenzangu twende kwa mganga. Ndio maana yake. Ndio twende tukaangalie kwa tatizo ni nini. Kama ni tatizo ambayo la kutoa, maana ile tatizo ambayo tulikuwa tumeenda kutoa damu ndogo tu ambayo inaweza kutufanya sisi wenyewe tukawa na tajiri.
Hem, subiri kwanza. Mimi nataka kwenye kafara hapo. Kwenye kafara hapo namtoa huyu au unajitolea au unanitoa mimi?
Hamna mtu ambaye anatoka hapa. Ila tunaomba tutafute mfugo fulani. Huo mfugo ndio ambao tutaenda. Tukishautoa mfugo, tunaweza tukafanikiwa tukapata hela.
Kwa hiyo utakuniambia ndoto zangu za kwenda South hivi mbele zitatimia fresh.
Zinakamilika kaka. Zinakamilika. Zinakamilika.
Tatembelea mikoko.
Unalipa na mwanza kuambia mtoto wangu pesa.
Huyu ndugu yangu bwana kanaambia huo mchongo, yeye kuna rafiki yake, si ndugu yake, ashakufanyiwa mpango na kimaisha katoka.
Basi hakika fresh.
Ila
Sijali baba. Sijali. Sijali. Ame mchongo, mchongo. Una roho mbaya kinoma yani wewe mwanangu.
Hasa naenda wapi?
Ndoke.
Mbaya tu. Singekuja mchongo nitakuleta. Sasa tunabanana humo humo.
Oya Shafi. Oya Shafi. Hem, njoo mara moja hapa nje na maongezi naye.
Ongea hapo hapo.
Bwana toka nje, ili wazo nimelipata hapa hapa. Yo bwana maongezi na wewe, mbona kaza kama yuko na wewe?
Ndio, mbona nita hivyo kifujo, shida nini?
Yeye nikwambie kitu. Najua Shafi. Mimi nimefikiria kitu. Ile swala la kwenda kwa mganga sio wapi. Mimi naona kabisa lingine kichwani. Unajua kwa nini nasema hivi? Na Naona kama familia yetu tutaingiza kwenye matatizo mbali tu na familia. Ujue unaweza ukanitoa kafara mimi au nikutoe wewe. Kwa mimi swala kufa mimi mwenzio sitaki. Yaani mimi nataka niende mbele huko, yani kalebata utuishi huko, mimi nitazipata tu, ila hiyo njia sio sahihi. Kwa ushauri tu, yani tusiye tukaingiza familia yetu matatizo, tusiye tukafanya chochote kibaya. Unaonaje hili swala kabisa tukaliflash, yani liishi, tutafute hela zetu kwa nguvu zetu wenyewe. Si mambo si kina si na nini na mtu atoa hayo mambo. Unasemaje? Bali tu na sisi kufa. Jibu hamna. Shafi. Shafi, ukiniua wewe. Ukiniua yani nikifa wewe utanijua. Nitatokea mzimu wangu utakutia mibao wewe. Shafi.